Rasmi, kamati ya halmashauri yenyewe inapaswa kufanya vikao vyake kila mwezi, angalau kikao kimoja, na kamati ya mkoa ambayo ndio hii yenyewe inapaswa kufanya vikao vyake angalau kikao kimoja katika kila kipindi cha miezi mitatu. Kwa hiyo tumekuwa na utamaduni huo wa kufanya vikao hivi katika kila robo, na tunapokaa kwenye robo husika tunajadili taarifa za robo iliyotangulia. Na kazi kubwa tunayoifanya katika kamati hii sasa ni kupitia vifo vyote ambavyo vimetokea katika robo husika na kujaribu kuona sababu ambazo zimechangia, na mwisho tunatoka na maazimio ya kuweka mikakati ya namna gani tunakwenda kukabiliana nayo.
Kwa upande wa sekta afya, tunaendelea kuimarisha sekta afya, na vile vile tuishukuru serikali ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaimarisha sekta ya afya, hususan huduma ya mama na mtoto. Na sivyo hivyo tu, hizi program zote zinahakikisha mbali ya kuwa na miundombinu mizuri kwa maana ya vituo vya afya na hospitali nzuri, lakini huduma yenyewe inatolewa kwa kiwango cha juu, na hasa kama ilivyo dhima ya kikao hiki kupunguza au kutokomeza kabisa vifo vya wamama wajawazito wakati wa kujifungua na watoto baada au kabla ya kujifungua. Na kwa taarifa ambazo nilizonazo kwa wilaya yetu, tukianza na halmashauri ya mji Tunduma, mpaka sasa katika kota hizi mbili, yani kutoka mwezi Aprili mpaka mwezi Septemba, kuna vifo 4 tu. Na kwa upande wa Momba, halmashauri ya wilaya ya Momba, kuna kifo kimoja tu. Kwa hiyo tusingependa kuwe na vifo kabisa, lakini niwapongeze kwa namna ambavyo wanapambana kuhakikisha namba inashuka ukilinganisha na miaka ya nyuma. Hivyo niendelee kuwaomba mnapokuwa kwenye kikao hiki, basi mjadiliane kwa utulivu, kwa sababu nyie ni wataalamu, na mtoke na maazimio ambayo yataenda kutokomeza kabisa vifo vya wakina mama pamoja na watoto. Ni matumaini yangu swala hilo tunaliweza na nyinyi mnaliweza, na nyinyi ndio wataalamu wetu tunawategemea. Baada ya kuwasema haya, kwa heshima na taadhima, sasa naomba nitekeleze jukumu ambalo nimepewa la kumkaribisha kiongozi wetu mgeni rasmi, Katibu Tawala wa Mkoa Happiness Seneda. Kiongozi, karibu.
Fursa hii kumshukuru sana na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya na kuwatendea Watanzania na Wanasongwe kwa ujumla, hususan kwenye huduma za afya ya uzazi na mtoto. Lakini niwakaribishe katika kikao hiki muhimu ambacho tutapata fursa ya kujadili mambo mbalimbali yanayohusu mambo ya huduma za afya ya uzazi pamoja na mtoto. Lakini tunashukuru tumepata ukaribisho mzuri kutoka kwa Mheshimiwa DC. Kwa fursa hii kukushukuru sana kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika kikao hiki muhimu cha tathmini ya huduma za afya ya uzazi na mtoto na kujadili sababu za vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wachanga katika mkoa wetu wa Songwe. Na kupongeza wewe binafsi na pamoja na timu yako kwa kuwa na mwendelezo wa vikao hivi muhimu ambavyo vimekuwa vikifanyika kwa kuzunguka kwenye kila halmashauri, na leo hii tupo katika halmashauri yetu ya mji wa Tunduma. Pia ni pongeze Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na dasi na mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma kwa maandalizi mazuri ya kikao hiki, na tunafanyia katika ukumbi wa Honeymoon.
Niliposikia ule ukumbi kabisa nikasema hapa lazima pa kwenda nikaone huo ukumbi wa honeymoon. Sasa nimo ndani ya ukumbi wa honeymoon. Aidha, naomba sana mtambue kuwa agenda ya kupunguza vifo vya kina mama vinavyotokana na uzazi na vifo vya watoto wachanga ni agenda muhimu sana na ni agenda ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Sote tutakuwa mashahidi na mmekuwa mkimsikia kwenye hotuba zake nyingi akizungumza na akibainisha kwa dhati nia yake na matamanio yake kuona vifo vinavyotokea kwa kina mama kwa sababu ya uzazi vinatokomezwa. Hivyo ni wajibu wetu sisi viongozi na watumishi wote hasa wa sekta ya afya kumuunga mkono rais wetu katika agenda hii. Ndugu washiriki, serikali kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na washirika mbalimbali wa maendeleo imeendelea kuimarisha upatikanaji wa huduma bora za afya ya uzazi na mtoto, ikiwa ni pamoja na huduma za ujauzito kabla ya kujifungua, huduma wakati wa kujifungua na huduma baada ya kujifungua. Katika kipindi cha awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali imewezesha halmashauri zote za mkoa wa Songwe kuwa na hospitali za halmashauri maarufu kama hospitali za wilaya zinazotoa huduma ikiwemo huduma za upasuaji, na vituo vya afya 8 hadi sasa vinatoa huduma za dharura za upasuaji wakati wa kujifungua. Ongezeko hili la vituo limeufanya mkoa wetu wa Songwe kuwa na jumla ya vituo 18 vyenye uwezo wa kutoa huduma za upasuaji, ambapo hospitali zipo 10 na vituo vya afya 8. Ni baada ya uzinduzi wa huduma hizo kwenye hospitali ya halmashauri ya mji wa Tunduma na hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Momba, kipindi cha kambi ya madaktari bingwa na mabingwa bobezi wa Mama Samia iliyofanyika kwenye halmashauri zote 5 za mkoa wetu wa Songwe kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 17 Mei mwaka 2024, na uzinduzi wa kituo cha afya Chapwa kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma kilichozinduliwa na Mwenge wa Uhuru mwaka huu wa 2024. Kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa, Mheshimiwa Rais ametupatia fedha nyingi zilizowezesha kuanzishwa kwa huduma mbalimbali za kibingwa zikiwemo magonjwa ya wanawake na uzazi, watoto, wagonjwa, magonjwa ya matatizo ya pua, koo na masikio na magonjwa ya ndani, pamoja na huduma za wagonjwa mahututi na magonjwa ya dharura na huduma za mionzi ikiwemo huduma ya CT scan. Haya ni maendeleo makubwa sana, kwani hadi sasa idadi ya wagonjwa wanaopelekwa, wanaotolewa rufaa kwenda kwenye hospitali yetu ya kanda imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Hii inakwenda sambamba na uwekezaji mkubwa ambao serikali imefanya katika eneo la dawa, lakini katika eneo la watumishi. Wote mnajua kwamba kwenye mgao wa watumishi ambao tumeupata katika mkoa wetu tumepata mgao wa watumishi 131. Hii ni bado ni uwekezaji mkubwa unaofanyika. Halmashauri ya wilaya ya Ileje imepata watumishi 20, Mbozi watumishi 69, Tunduma watumishi 20, Momba ndio wamepata watumishi wachache 5, Songwe wamepata watumishi 17. Kwa hiyo jumla kwa mkoa tumepata watumishi 131. Kwa hiyo mpigieni sana makofi Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Baada ya watumishi hawa kuwasili, kwa sababu upungufu wetu ulikuwa ni almost 50%, unakwenda kwenye 48, 49 hivi, upungufu karibuni 50% ya upungufu wa watumishi kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo kwa ongezeko hili itatusaidia sana kupunguza ile workload kwa watumishi wetu, na tunaamini watumishi watapungua, na tayari serikali inaendelea. Hii ni awamu ya kwanza tumepokea, tutapokea tena awamu nyingine, lakini kwa idadi hii bado tutafanya pia katika hawa waliokuja bado tutafanya msawazo, kwa sababu kuna wengine wamewekewa wengi, kuna wengine wamewekewa wachache. Tutafanya msawazo ili kuhakikisha kwamba kila eneo limekuwa covered vizuri. Sambamba na hilo, pamoja na uwekezaji kwenye miundombinu, uwekezaji kwenye watumishi, lakini bado serikali imeendelea kuwekeza katika sekta kwenye eneo la dawa. Kwa mwaka 23/24 bidhaa wanaita bidhaa za afya. Siku hizi hamsemi dawa peke yake, tunasema bidhaa Kwa hiyo bidhaa za afya. Kwa hiyo bidhaa za afya kwenye mkoa wetu kwa mwaka 23/24 kwa takriban bilioni 8 milioni 128 laki 9 na 40. Kwa mwaka huu 24/25 kwa kota ya kwanza mpaka sasa hivi tuna bilioni 2.7 kwa mkoa mzima. Kwa hiyo mnaweza mkaona uwekezaji mkubwa ambao serikali imefanya katika maeneo yote, na mnaweza mkaona juhudi kubwa ambayo serikali inafanya katika kuboresha sekta yetu ya afya. Ndugu zangu washiriki, matarajio ya wananchi kutokana na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali na kupitia utendaji wenu ninyi watumishi wa sekta ya afya ni kupungua kwa vifo vya kina mama na vifo vya watoto wachanga vinavyotokana na matatizo ya uzazi. Ninayo furaha kusikia kuwa mkoa wetu umeendelea kufanya vizuri kwa kupunguza idadi ya vifo hivyo. Mwenendo wa vifo hivyo unaonesha kwa mwaka 2022 akina mama 38 walipoteza maisha kutokana na matatizo ya uzazi na vifo vya watoto wachanga vilikuwa takriban 320. Kwa mwaka 2023 idadi imepungua hadi kufikia vifo 33 vya uzazi kwa maana ya kina mama na vifo 196 vya watoto wachanga ambavyo ni sawa na uwiano wa vifo 68 vya uzazi kati ya vizazi 100,000 na vifo 3 vya watoto wachanga kati ya vizazi hai 1000. Jipigeni makofi. Hii ni juhudi kubwa, ni pongezi kubwa. Kumbuke tulizungumza hapa tuna upungufu wa takriban 50%, lakini pamoja na upungufu huo bado tumeweza kufanya vizuri na kusimamia vizuri. Hali ilivyo kitaifa ni uwiano wa vifo 104 kati ya vizazi hai 100,000 kwa akina mama na vifo 24 vya watoto wachanga kati ya vizazi 1000. Sasa mnaweza mkaona manake ile standard ambayo imewekwa ya kitaifa sisi tuko chini yake. Manake tumepiga hatua. Hatua ni hatua, na mimi nawapongeza sana sana kwa juhudi kubwa ambayo mmeifanya.
Miongoni mwa sababu, ukiacha zile sababu za kitabibu, kubwa kabisa ni kutokwa na damu nyingi. Mama ana mjamzito anaanza kupata tatizo la kutokwa na damu kabla hajajifungua au baada ya kujifungua. Na kwa bahati mbaya, kama tulivyosema, Mungu alivyoumba, zaidi ya 85% ya kina mama wanajifungua kawaida na salama. Kama watahitaji msaada, ni msaada kidogo sana, na hiyo ni kwa mujibu wa Mungu alivyoumba. Sasa kutokana na hilo, pia tumekuwa na changamoto ya baadhi ya wanajamii, hususan wanakina mama ambao walifanikiwa kuzaa watoto wengi, wana uzao mkubwa na pengine walizalia nyumbani. Wamekuwa wakisema mbona nimezaa mara saba zote nimezalia nyumbani? Lakini tunasema hapana, 15% ya wakina mama ambao wanajifungua hao wana uwezo, wanawezekana kabisa kukutana na changamoto tunazozipitia. Anaweza akapata kifafa cha mimba, anaweza akatokwa na damu nyingi, na kwa bahati mbaya sana huwezi ukajua kwamba huyu atakapofikia kujifungua atapata changamoto hiyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havijulikani. Kutokana na hiyo sasa, ndio maana tunahimiza mama zetu hawa wajifungulie kwenye vituo. Ukiangalia idadi ya wakina mama wanaojifungulia kwenye vituo ni kubwa, zaidi ya 90%. Lakini ni ukweli usiofichika kwamba wengi wao pia wanafika kwa kuchelewa. Yaani anasubiri uchungu umeshamwanzia nyumbani, anakaa mpaka unapofika mwishoni ndio anakuja. Sasa wengine wakati wanasubiri unakuta tayari tatizo limewakuta. Kwa hiyo wito wetu mkubwa sana ni kuhakikisha jamii nzima inafahamu jambo hili kwamba mama yoyote ambaye ni mjamzito ashauriwe na kuhimizwa kwamba awahi kwenye kituo. Kwenye kadi zao huwa wanaandikiwa tarehe za matarajio ya kujifungua, labda ni tarehe 15 mwezi wa 11, basi ajitahidi hata tarehe 13, tarehe 12 awe ameshasogea kwenye kituo, itamsaidia sana. Kwa sababu bahati mbaya jinsi ilivyo ni kwamba si wote inapofika ile tarehe ndo wanaanza uchungu. Wengi wao wanaanza uchungu kabla, inaweza kuwa wiki moja au wiki mbili, wengine wanakuwa ni baada ya tarehe ile, wengine ndio inaangukia kwenye ile tarehe. Kwa hiyo wakiwa na mpango wa uzazi mzuri wanaweza kuondoka maeneo ambayo waliopo kama yana changamoto kuwahi mapema. Lakini la mwisho ni ushiriki wa wanaume. Swala la uzazi kwa baadhi ya watu wetu wanaona kama ni swala linalomhusu mama na mama mkwe na wifi na kadhalika. Mume na ndugu wengine wa kiume wanajiweka kando. Sasa hawa ni watu muhimu sana katika ile eneo, kwa sababu wao wakati mwingine ndio wanasubiriwa watoe uamuzi wa kuanza kusafiri kutoka nyumbani kwenda kwenye kituo. Kwa Kwa hiyo wakishiriki ipasavyo, maanake wataanza kufanya maandalizi ya nauli, wataanza kufanya maandalizi ya vitu vidogo vidogo ambavyo yule mama anatakiwa kuja navyo vituoni, lakini wanaweza wakafanya maandalizi, huyu mama tunasema aje kabla ile siku ya matarajio kusubiria uchungu, basi wanaweza kufanya maandalizi hata hela kidogo vya kumwezesha yule mama kukaa hospitali kusubiri kupata uchungu. Kwa hiyo wito ambao nautoa ni kwa jamii nzima, hususan wanaume, kushiriki katika kuhimiza wakina mama kuhudhuria kliniki, lakini pia kuwahi wakati wa kujifungua.